Mazoezi pia yanasaidia baada ya kuchoka kwa kazi. Sasa tunarudi katika Zilizala Viwanjani. Taarifa yetu ya pili hii leo ni kuhusiana na kile kikosi cha ndondi cha timu ya taifa ya Kenya kinafahamika kama The Hit Squad, yani kwamba wao ni kupiga na kupiga kweli. Wanajiandaa katika mashindano ya kihistoria, mashindano ya Commonwealth, Jumuia ya Madola yataandaliwa kule nchini England, kule UK, kuanzia tarehe 26 mwezi wa Agosti. Timu yetu ya Kenya tuna matumaini makubwa kwamba baada ya mashindano yaliyopita hawakufanya vizuri, haya watakwenda kutuwakilisha vizuri wakiwa na mabondia ambao ni weledi katika tasnia yao. Tumsikize Jeff Mogire ametangamana nao na huu hapa uhondo kutoka kwa The Hit Squad Kenya.
Ugani Kasarani, Nairobi, timu mbalimbali zinafanya mazoezi. Nyuma yangu hapa, hii ni timu ya Ndondi ya kitaifa. Ni timu ambayo itawakilisha Kenya kwenye mashindano ya Jumuia ya Madola ambayo itafanyika huko Birmingham, Uingereza. Hapa kuna wachezaji wengi ambao wana uzoefu. Upande ule mwisho kuna mrembo anaitwa Aliza Ndiego, yupo Nico Mandokoth, yuko Boniface Mugunde, yuko Shafi Bakari ambao wanawakilisha taifa katika mashindano haya yanayokuja. Wanafanya mazoezi sasa hivi, wanamalizia tu, ni kama ni kunyoosha viungo vya mwili vilainike, manake mazoezi yamekuwa magumu na mazito sana kutoka asubuhi hadi sasa hivi ni mida ya mchana hivi. Kwa sasa wachezaji hawa nimesema nao, wamesema kwamba wako tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanawakilisha taifa vilivyo katika mashindano haya yanayokuja ya Jumuia ya Madola. Hebu wasikilize kwanza wanavyosema maandalizi yamekuwa.
So far maandalizi yako poa, training iko sawa sawa, tunapumzika ya kutosha, chakula pia tunapata hapa ya kutosha. So ni training tu tunafanya, tunajaribu kurekebisha mistakes zenye tuko nayo kwa ring, na through hiyo tunajua tunaendea podium finish, tunaendea hizo medali.
Hata ukitupata leo tulikuwa tunajaribu kuimprove katika ile tunaita footwork yetu, movement iwe rahisi katika ulingo, wachezaji waweze kwenda inside range, outside range bila kucompromise position yao, waweze kuscore na movement iwe iko sawa. So hayo ndio mambo mengi ambayo ya muhimu ambayo tunafanyia kazi sana, manake tumeona kutokana na mashindano yaliyopita kwamba tuna upungufu kidogo upande huo.
Baadhi ya wachezaji hapa wameshiriki mashindano ya kimataifa ikiwa ni wanawake na wanaume. Wachezaji hawa wamepata tajriba ya hali ya juu, wameshiriki na kushindana na wachezaji ambao wako na tajriba na uwezo mkubwa zaidi wa mchezo wa ngumi. Lakini hata hivyo, ingawaje hawajafanikiwa sana, wanaimani kwamba uzoefu ambao wamepata katika mataifa ya Ulaya wanaposhiriki mashindano hayo yatawasaidia sana katika mashindano ya kimataifa yajayo huko Birmingham.
Mostly tunaworkia the technical and tactics part of boxing. Juu sheria za boxing hazija change, ni zile zile, na hizo ndio makocha wanatutumia pia kutufunza. So ni kutia tu bidii kila mahali, kila aspect. Yeah, na natarajia matarajio mema katika Jumuia ya Madola.
So far sahii najikuta niko katika hali sawa, na wale wakufunzi ambao tuko nao wananipatia kile ninachokihitaji na kile kinachohitajika kuweza kupata ushindi. Naamini kuwa katika huu mchezo wa Jumuia ya Madola naweza tokea mchezaji bora na naweza rudi na medali inshallah, kulingana kupitia na ile mafunzo ninayopata hapa. Manake naofunzwa hapa ndo wanaofunzwa wao. Sioni kuwa naweza tokea labda na mkono wa tatu, ni ile ile tu mikono na ngumi ndo ile ile.
Katika maandalizi yao, timu hii imepigwa jeki na serikali kupitia Wizara ya Michezo na shirikisho na Kamati ya Olimpiki nchini Kenya ambayo ni NOC, ambayo inasaidia sana timu za kitaifa kujiandaa haswa katika mashindano haya ya Jumuia ya Madola yanayofanyika huko Birmingham. Hebu sikiliza kauli zao kuhusu usaidizi huu na vilevile nia yao, dhamira yao wanapoelekea huko Birmingham.
Bila mashindano ama bila kwenda mashindano haya ya dunia, mashindano tofauti tofauti ambazo tumeweza ku take part in kwa uwezo wake ama kwa usaidizi wa serikali, hauwezi kuperform katika ile level ambayo inatarajiwa. So tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana vile vile kamati ya Olimpiki, wamekuwa wako tayari kabisa kutusaidia wakati tunataka kits. Serikali imetusaidia kutupeleka katika mashindano haya tofauti tofauti, na ile improvement ambayo ni sisi tunaona From the technical team tunaona kwa wachezaji hawa especially wakina dada ni kubwa sana na imetokana na kuweza kushiriki katika mashindano haya tofauti.
Pamoja na usaidizi wa serikali na shirikisho la ngumi nchini Kenya, wachezaji hao wana imani kwamba watafanya vizuri kwenye mashindano ya Birmingham. Hata hivyo, Wakenya sasa wanaangazia wachezaji hawa kwa kina na kwa makini sana kuhakikisha kwamba wanaletea taifa la Kenya tija kufuatia usaidizi na ufadhili ambao wamepata. Jeff Mogire.
Haya, sawa sawa, unatazama Zilizala Viwanjani.